Yesu asifiwe. Another good morning to be in the house of God.
Ni asubuhi nyingine njema kuwa katika nyumba ya Bwana,
And I'm very privileged to stand before you.
na nimebahatika kusimama mbele yenu.
Without wasting time, I want us to open our Bibles in the book of Genesis.
Bila kupoteza muda, tutafungua katika kitabu cha Mwanzo,
Book of Genesis, chapter number 22.
Mwanzo 22
We are reading verse 3 to 5.
mstari wa 3 hadi wa 5.
We will rise up to our feet in the honor of the word of God.
Tutasimama kwa ajili ya kuheshimu kwa usomaji wa neno la Mungu.
If you are there, the Bible says, "And Abram rose up early in the morning and saddled his ass and took two of his young men with him, and Isaac his son, and cleft the wood for the burnt offering, and rose up and went unto the place of which God had told him. Then on the third day Abram lifted up his eyes and saw the place afar off. And Abram said unto his young men, Abide ye here with the ass, and I and the lad will go yonder and worship and come again to you."
Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pale mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
Turn with me in the book of John,
Atafungua pia katika kitabu cha Injili ya Yohana.
chapter number 4, and we are reading 20 to 24. The book of John, chapter number 4,
Kitabu ni cha Injili ya Yohana sura ni ya 4.
20, 24. The Bible says, "Our fathers worshipped in this mountain, and ye say that in Jerusalem is the place where men ought to worship. Jesus said unto her, Woman, believe me, the hour cometh when ye shall neither in this mountain nor yet in Jerusalem worship the Father. Ye worship ye know not what. We know what we worship, for salvation is of the Jews. But the hour cometh, and now is, when the true worshippers shall worship the Father in spirit and in truth. For the Father seeketh such to worship him."
Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unasadiki saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
We can just lift up our hands and worship God, pray Him that He gives us a better understanding of this word. Thank you, Father. We worship you. We glorify your name. You are worthy to be praised. We give you all the honor and the glory. Father, speak to us this morning, for we know that you are with us, and without you, there's nothing we can do. Lord, guide us in every scripture that you have put before us. Let's have good understanding of it. In the mighty name of Jesus, I pray and believe.
Amen.
Amen.
May we have our seats.
Karibuni viti.
I want to take again this opportunity.
Nachukua fursa hii tena
First, I want to thank my Lord and my Savior, Christ Jesus,
na kwanza kumshukuru Bwana Mwokozi wangu Yesu Kristo
for the gift of life He has given unto me.
kwa kipawa cha uzima ambacho amenipa.
I'm able to stand before you because of Him.
Naweza simama mbele yenu kwa sababu kwa ajili yake.
I want to thank the leadership of this church.
Nashukuru uongozi wa kanisa hili.
I want to thank, even in absentia, our bishop.
Nataka kushukuru pia askofu hata kama yupo.
We know he's somewhere doing the work of God.
Najua kwa mahali akifanya kazi ya Mungu.
I want to thank Pastor Joseph for being with us today.
Nataka kushukuru Mchungaji Joseph kwa kuwa pamoja nasi,
He's indeed a great man of God,
mtu mkuu wa Mungu.
and I've really loved for him to be the one who's teaching and preaching today.
Na ningeomba na ningependa angekuwa yeye ndiye anafunza na kuhubiri siku ya leo.
However, I've been given this opportunity to teach, and I know we will be getting to hear from him later.
Lakini nimepewa hii fursa kufunza na naamini tutakuwa tukisikia kutoka kwake baadaye.
Thank you for being with us together with your wife,
Asante kwa kuwa pamoja nasi pamoja na mkeo Mama Janet.
Sister Janet. It's a good and privilege for having you with us here today.
Na ni vema na tumebahatika kuwa nawe pamoja hapa leo.
I thank Pastor Geoffrey,
Nashukuru pia Mchungaji Geoffrey, Mchungaji Collins
Pastor Collins. There are men who have blessed me on this pulpit a lot,
ambao wamenibariki kutoka kwa mimbari hii,
and it's a great honor for them to be here with us today.
na ni heshima kuwa pamoja nao.
The elders who are in the house today,
Na wazee ambao wako kwa nyumba siku ya leo,
we have our mamas with us,
kina mama ambao wako hapa, vijana.
youth, and our visitors who have visited us for the first time. I just want to greet you in the mighty name of Jesus. Praise be to God.
Amen.
Hallelujah. Are we happy to be in the house of God?
Je, tuna furaha kuwa kwa nyumba ya Mungu?
It's quite a privilege for you and me to be in the house of God.
Ni fursa ya kipekee ya mimi nawe kuwa katika nyumba ya Mungu,
And therefore we have all the reason
na tuko na kila sababu
to stand here and worship Him,
ya kusimama hapa na kumwabudu, kusimama hapa na kumsifu.
to stand here and praise Him. Praise be to God. So I want to speak a little while about praise and worship.
Nataka kuzungumzia kwa ufupi kuhusu sifa na kuabudu.
I will be speaking shortly and then I'll be seated.
Nitazungumza kwa ufupi kisha nitaketi,
Praise be to God. Because it's important that we as Christians understand how we ought to praise and worship our God.
kwa sababu ni muhimu kama Wakristo tuweze kuelewa jinsi ya kuabudu na kusifu Mungu.
If we don't know how to worship God,
Kama hatutajua jinsi ya kumwabudu Mungu,
all the things that we are doing,
na mambo yote ambayo tunafanya yatakuwa ni bure.
they are in vain. But when we know how to worship Him,
Lakini tukijua jinsi ya kumwabudu,
all the things that we do
mambo yote ambayo tunafanya
will be aligned with Him,
itakuwa sawasawa naye,
and we'll start seeing victory in our lives.
na tutaanza kuona ushindi maishani mwetu.
That's what each and everyone wants.
Na hicho ndicho kila mmoja wetu anataka.
Nobody wants to be defeated.
Hamna anayetaka kushindwa.
Everybody here wants to be a victor.
Kila mmoja anataka awe mshindi.
I want to win the battles.
Nataka nishinde vita.
If I'm going to engage into any warfare,
Kama nitaingia katika vita vyovyote vile,
I want to emerge victoriously.
nataka nitoke nikiwa mshindi.
I want to be the person who is the conqueror.
Nataka kuwa mtu ambaye atakuwa ni mshindi.
I can only do that if I worship my God
Nitafanya tu hivyo kama nitaabudu Mungu
in a way that He deserves to be worshipped.
kwa njia ambayo anastahili kuabudiwa.
Worship is an expression of adoration towards the one who is greater.
Kuabudu ni dhihirisho ya kupamba yule ambaye ni muumbaji.
It's about we opening our hearts to Him.
Ni kwa ajili yetu sisi kujiweka wazi mioyo yetu kwa ajili yake.
We must open our hearts
Lazima tuweke wazi mioyo yetu
to the one that we worship.
kwa yule ambaye tunamwabudu.
The true worship is an act or is an issue of our spirit
Kuabudu halisi ni hali ya halisi ya kiroho na sio nia
and not the mind. It's not about the emotions
na wala sio kuhusu mihiso au mwili.
or the body, but it begins with our heart.
Inaanza na moyo.
When we open our hearts
Wakati tunafungua mioyo yetu kwa ajili yake,
to Him, that's when we start to worship Him.
hivyo ndivyo tunaanza kumwabudu.
Praise be to God. Worship is a feeling or expression of reverence
Kuabudu ni muhizo ama
and adoration of the deity.
na kwa ile hali ya kumpamba na kumwadhimisha Muumba Mungu.
It's an inner thing.
Ni kitu cha undani,
It goes down into our hearts.
inaingia ndani ya moyo wetu.
Praise be to God. Praise, on the other hand,
Kwa sifa kwa upande mwingine
it's an expression of approval
ni dhihirisho ya
of someone or something.
kuitikia mtu ama kitu.
So praises is an outward expression.
Sifa ni dhihirisho la nje ya kuitikia.
It's an approval. Our politicians here in Kenya, they are masters of this.
Wale ambao ni wanasiasa wa hapa Kenya wanafahamu hivi vema.
When they know where their bread is buttered,
Wakati wanajua mahali kuna mahali pazuri,
they praise that person.
ama wanaanza kusifu yule mtu,
They will say good things
watanena mambo mema
when they want something from that particular person.
wakati wanahitaji kitu kutoka kwa mtu fulani.
Human nature tells you that when you praise somebody,
Asili ya kibinadamu inasema wakati unasifu mtu
is when he's able to go down deep into his pocket
ni ndio wakati anaingia kwa mfuko wake na anakupa kitu.
and offers you something. Praise be to God. If you don't praise somebody,
Wakati kama hautasifu mtu,
it's not easy for him to offer you something.
si rahisi akupe kitu.
So people have developed an art of praising people
Basi watu wameweka na ni wako na mbinu ya kuwasifu wengine
without coming deep down into their hearts,
ambayo haitokani ndani ya mioyo yao,
but coming into their vision,
ambayo inatokana na kwa nje tu,
but because they want to gain something from them.
kwa sababu wanataka wapokee kitu kutoka kwao.
But our praises
Lakini sifa zetu
to our Lord Jesus must come inwardly.
kutoka kwa ajili ya Bwana Yesu wetu inafaa itoke ndani.
We must praise Him when we mean it.
Lazima tumsifu tukimaanisha.
Praise be to God. So praises and worship, they are all important.
Kwa hivyo sifa na kuabudu ni muhimu.
Last time I told you here when I went home sometimes back,
Wakati uliopita nilisema hapa, wakati nilienda nyumbani,
and one of the village mates,
mmojawapo wa mwanakijiji
he met me and he said quite nice words upon me.
tulikutana, akasema maneno mazuri sana kunihusu,
And knowing what he was driving to,
akijua anaelekea wapi, lazima ningempa kitu,
I had to give him something. And indeed, he was very happy.
na mwishowe akafurahi.
And when he went and he met one of my siblings on the other end,
Wakati alienda na akakutana na mmojawapo wa mzaliwa pamoja naye, akaenda tu na yale yale maneno,
he also went with the same words. And so, because he wanted something and he got something.
kwa sababu alikuwa anataka kitu na akapata kitu.
So human beings,
Basi wanadamu
they develop that art of praising people
wanakuwa na ile hali ya kusifu watu
when they are in need of something from someone.
wakati wanahitaji kitu kutoka kwa mtu.
Indeed, when we praise our God,
Na tunapomsifu Mungu wetu
we require something from Him.
tunahitaji kitu kutoka kwake,
And indeed, we praise Him
na tunamsifu
because that's something that we want from Him.
ni kwa sababu kuna kitu ambacho tunahitaji kutoka kwake.
Praise be to God. I don't know up to this level if you have distinguished between the praises and worship.
Sijui kama hapa ambapo tumefika unaweza tofautisha kati ya kuabudu na kusifu.
Praises are horizontal.
Sifa, sifa
We praise
tunasifu
towards other people.
ni ya kiwango sawa kwamba tunaweza sifu watu wengine.
It is a declaration.
Ni tamko,
We declare with our mouth.
tunatamka kwa vinywa vyetu, tunasema
We say it, and people hear us.
na watu wanatusikia.
Those are the praises. It's an act
Ni tendo ambalo tunafanya
that we do, and other people are able to see.
na watu wengine wanaweza ona.
On the other hand, the worship,
Na kwa upande mwingine kuabudu ni ya kupaa, kupanda,
it is vertical. It's between you and God.
ni kati yako na Mungu,
It's an intimate declaration.
ni tamko la kindani,
You don't declare with your mouth,
hautamki na mdomo,
but you declare with your heart.
lakini unatamka kwa moyo.
Praise be to God.
Amen.
You declare with your heart the deeds of God.
Unatamka kwa moyo matendo ya Mungu.
Therefore, it's a response
Ni mwitikio
to an encounter with God.
wa kukutana na Mungu.
Praise be to God. Hallelujah. So it goes, praise, worship goes down into the heart.
Basi kuabudu inafika ndani ya moyo,
And praises is a declaration.
na basi sifa ni kutamka tu,
But both praise and worship are satisfying.
lakini yote sifa na kuabudu inatosheleza.
When we worship, we get satisfied.
Wakati tunaabudu tunatosheka.
Both are freeing.
Yote ni ya kuweka huru.
When we worship and we praise, we are set free.
Wakati tunaabudu na kusifu tunawekwa huru
We have liberty.
na tunakuwa na uhuru,
Praise be to God. Both are declaring the value of God.
na yote yanatangaza thamani ya Mungu.
And therefore it's important for all of us to praise and worship,
Basi ni muhimu kwa sisi sote kuabudu na kusifu,
because we are declaring the value of God.
kwa sababu tunatangaza dhamana ya Mungu,
Who is God unto us?
kwamba Mungu ni nani kwetu.
Praise be to God. Let's read the book of Revelation,
Katika kitabu cha Ufunuo
chapter number 4,
sura ni ya 4
verse 11.
mstari na 11.
What does the Bible say? Revelation 4:11. And art worthy, O Lord,
Umestahili wewe Bwana
to receive glory and honor
kupokea utukufu na heshima na uweza,
and power, for thou hast created all things,
kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote,
and for thy pleasure they are and were created.
na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako navyo vikaumbwa.
Praise be to God. Thou art worthy, O Lord,
Umestahili wewe Bwana wetu
to receive the glory and honor
kupokea utukufu na heshima na uweza,
and power, for thou hast created all things,
kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote,
and for thy pleasure they are and were created.
na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuweko navyo vikaumbwa.
So it's God who created everything.
Ni Mungu aliyeumba vyote.
He's the one who created the entire universe.
Yeye ndiye aliumba ulimwengu wote,
He created everything in it.
akaumba kila kitu kilichomo.
And therefore, he deserves to be worshipped.
Basi anastahili kuabudiwa, anastahili kusifiwa,
He deserves to be praised. Because he's the king of all creation.
kwa maana yeye ndio mfalme wa viumbe vyote.
Praise be to God. If you realize how powerful our God is,
Wakati utatambua jinsi Mungu wetu alivyo na uweza, kwa hivyo basi utamusifu.
then you will praise him. If you realize who he is,
Ukielewa yeye ni nani, utamwabudu,
you will worship him. Because he's a powerful God.
kwa sababu yeye ni Mungu muweza yote.
Praise be to God.
Haleluya.
I wonder who God is unto you.
Na shangaa Mungu ni nani kwako?
Because if you realize who he is,
Kwa sababu ukielewa yeye ni nani,
you will praise and worship him.
kwa sababu utasifu na kumwabudu.
To me, God is a faithful God.
Kwangu yeye ni Mungu mwaminifu,
He is indeed a good God.
yeye ni Mungu mwema, yeye ni wa neema,
He is gracious. He is a compassionate.
yeye ni Mungu wa huruma, yeye ni Mungu asiyebadilika, yeye ni Mungu wa ajabu na ana uweza wote.
He is unchangeable God. He is incredible, all-powerful, holy, merciful, full of truth, eternal, is everywhere, and is love.
Yeye ni mtakatifu, yeye ni wa rehema, amejawa ukweli, yeye ni wa umilele, yeye yuko kila mahali, yeye ni upendo.
So when you realize who God is,
Ukielewa Mungu ni nani, utamwabudu.
you will worship him. Praise be to God. You must know who your God is.
Lazima uelewe Mungu wako ni nani, lazima umjue kila na uwezo wa kukufanyia na kila amekutendea, na basi utamwabudu kwa ufahamu.
You must know him, what he is able to do for you, what he has done unto you. Then you will worship him with understanding. We serve a great God.
Tunatumikia Mungu mkuu.
He's the one who was, is the one who is, and the one who will be.
Yeye ndiye aliyekuweko na yeye ndiye aliyeko na yeye ndiye atakaye kuweko.
Praise be to God.
Amen.
Isaiah describes him
Isaya anamuelezea
in the book of Isaiah 9:6.
katika Isaya 9:6,
He says, unto us a child is born,
kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
unto us a son is given,
kwa ajili yetu mwana amepeana,
and the government shall be upon his shoulder,
ufalme utakuwa begani mwake,
and his name shall be called Wonderful,
jina lake litaitwa Waajabu, Mshauri, Mungu Mkuu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Counselor, the Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Praise be to God. When you know who God is, you will worship him.
Ukijua Mungu ni nani, utamwabudu kwa sababu kuna uweza.
Because he is powerful. He is everlasting.
Yeye ni wa milele,
Praise be to God. He is the Counselor,
yeye ndiye mshauri, yeye ndiye mfalme wa amani, hamna aliye kama yeye.
Prince of Peace. There's none like him. Praise be to God. When you know who he is, you will worship him.
Ukijua yeye ni nani, utamwabudu.
That's why this morning I've come here
Ndio maana asubuhi ya leo nimekuja hapa ili nikamwabudu,
to worship him. I've come here to praise him
nimekuja nikamsifu
because of the things that he has done in my life.
kwa yale yote ametenda kwa maisha yangu.
Praise be to God. His name is Jesus Christ.
Jina lake ni Yesu Kristo.
He is our salvation.
Yeye ndiye wokovu wetu,
Praise be to God. He is indeed a great God.
yeye ndiye Mungu mkuu.
Solomon says that the sound of your name is like the fragrance that fills the air.
Suleimani akasema kwamba kwa sauti ama kwa tamko ya jina lako ni kama manukato inayojaza anga.
So you will worship him when you realize that wherever he is, things doesn't go wrong.
Utamwabudu ukielewa hivyo. Popote alipo mambo hayaendi vibaya, mambo yeye hapo, mambo yanaenda sawa, vitu vinatendeka mahali alipo, hakuna kushindwa.
Everywhere where he is, things are right. Things happen. Where he is, there's no defeat. We are more than conquerors
Sisi ni zaidi ya washindi kwa sababu yake.
because of him. So we worship him because of his greatness.
Tunamwabudu kwa sababu ya ukuu wake, tunamwabudu kwa yeye aliye.
We worship him for who he is. He is the King of kings.
Yeye ndiye mfalme wa wafalme, yeye ni mfalme wa utukufu.
He is the King of glory. Praise be to God.
Amen.
We have all the reason to worship him.
Tuko na kila sababu ya kuabudu.
He is the mighty God.
Yeye ni Mungu mkuu.
If there's anybody that I want to worship this morning,
Kama kuna mtu nataka nimwabudu asubuhi ya leo,
he is my God.
yeye ni Mungu wangu.
And who has his name?
Na jina lake ni nani?
He is Jesus. His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu Kristo.
Praise be to God.
Amen.
He's able to do great things in our life.
Ako na uwezo wa kufanya mambo makuu maishani mwetu.
In the book of Isaiah 40:12,
Katika kitabu cha Isaya 44:12,
he is the one who measured the waters in the hollow of his hand.
yeye ndiye anaweza kupima maji katika kiganja cha mkono wake.
Praise be to God.
Meted out heavens with the span. Praise be to God.
Amen.
He is indeed a great God.
Yeye ni Mungu mkuu.
Praise be to God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are we happy to be in the house of God?
Je, tunafurahia kuwa katika nyumba ya Bwana?
Oh, somebody can clap unto Jesus. He is a great God.
Yeye ni Mungu mkuu.
He is the one who measured the waters in the hollow of his hand,
Yeye ndiye aliyeweza kupima maji katika mkono wake,
meted out heaven with the span,
akitangaza mbingu,
comprehended the dust of the earth in a measure,
akaukusanya mavumbi ya ulimwengu,
weighted the mountains in scales,
akapima milima
and the hills in the balance.
na vilima katika kuweka usawa.
This is a great God.
Huyu ni Mungu mkuu.
No human being can do that.
Hakuna mwanadamu anaweza fanya hivyo.
It's only God who can do all those things
Ni Mungu pekee anaweza fanya mambo haya kwa sababu ya uweza wake, kwa sababu ya ukuu wake.
because of his power, because of his mighty. And that's why I want to praise and worship him this morning.
Ndio maana nataka nimwabudu na nimsifu asubuhi ya leo.
Praise be to God.
Amen.
In the book of 1 Kings 8:27, the Bible says,
Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 8:27,
even heaven and heaven of heavens cannot contain him.
hata mbingu na mbingu iwezi ikamzuia.
Praise be to God.
Amen.
He is powerful.
Yeye ni muweza.
He is omnipresent.
Yeye ako kila mahali.
He is omniscient.
Yeye anajua yote.
He is a great God.
Yeye ni Mungu mkuu.
Praise be to God.
Amen.
Hallelujah. That's why I want to worship him.
Hii ndio maana nataka nimwabudu.
We worship him for who he is.
Tunamwabudu kwa yeye, kwa sababu ya yeye alivyo.
Hallelujah.
Amen.
And we praise him for what he has done.
Na tunamsifu kwa yale ametenda.
When you remember the things that he has done for you,
Ukikumbuka yale yote ambayo amekutendea, utamsifu.
you will praise him. Praise be to God. Some of you, you can look back at your life
Wengine wetu tunaweza tazama tulikotoka
and look at the journey where you have come from.
na tutazame maisha ambapo jinsi tumetoka.
There are so many things that God has done unto you.
Kuna mambo mengi ambayo Mungu ametutendea.
He has given you healing when you are devastated in sickness.
Ametupa uponyaji wakati tulikuwa chini kwa magonjwa.
He has freed you from sin.
Ameweza kutuondoa katika dhambi.
Praise be to God.
Amen.
He is God who is gracious unto you.
Ni Mungu aliye na rehema kwa ajili yetu.
Even you to reach here this morning.
Ili wewe uweze kufika hapa leo,
He is the one that given you a safe journey.
yeye ndiye amekupa safari salama.
Some of you, he has given you good children.
Wengine wetu ametupa watoto wazuri.
Your children are doing good because of him.
Watoto wenu wanafanya vema kwa sababu yake.
Some of you have given you a good church.
Wengine amewapa kanisa bora.
We can only have a good church when he allows us to do so.
Tutakuwa tuna kanisa bora kama ataturuhusu.
So we have all the reason to thank him
Tuko na kila sababu ya kumshukuru kwa kutupa kanisa njema.
for giving us a good church. He gives us good friends.
Anatupa marafiki wema.
Praise be to God.
Amen.
He does great things unto our lives.
Afanya mambo makuu kwa maisha yetu.
We can name them and name them.
Tunaweza yataja.
Some of you have given you good education.
Wengine wenu amewapa elimu iliyo bora.
So you have all the reason to thank him.
Uko na kila sababu ya kumshukuru.
Praise be to God.
Amen.
You can thank him for what he has done unto you.
Unaweza mshukuru kwa kila amekufanyia.
We cannot look upon those things that he has done unto us and say it's nothing.
Hatuwezi tizama vile vitu ambavyo ametufanyia na tuseme hamna kitu,
Even if some of them are small.
hata kama ni vidogo.
Praise be to God.
Amen.
We ought to thank him for everything.
Lazima tumshukuru kwa kila jambo.
Last time I said here,
Wakati uliopita nikasema niko na shukrani.
I was just grateful. I was grateful when I went to when I was coming in,
Nilikuwa na shukrani wakati nilipokuwa naingia,
and the usher came with the thermogun
na shemasi akaja na kipima joto akanipima,
and pointed at me. And he said that your temperatures are within the limits.
akasema Hali ya ujoto wako uko sawa.
That are acceptable for you to come and enter into this house to worship.
Ikasema iko sawa, inakubalika uingie ndani.
I didn't take it for granted
Mimi sikuchukulia kawaida.
because I know there are some people right now,
Najua kuna watu wengine sasa
their temperatures are above normal
hali yao ya joto mwilini imezidi kiwango, na wanang'ang'ana na magonjwa, wanang'ang'ana na corona,
and they're struggling with diseases. They're struggling with corona. So I have all the reason to thank him.
na niko na kila sababu ya kumshukuru, niko na kila sababu ya kumwabudu, kwa sababu yeye ni Mungu mkuu, anafanya mambo makuu maishani mwangu,
I have all the reason to worship him. For indeed he is a great God. He is doing great things in my life. And indeed he is doing great things in my life.
na kwa hakika anafanya mambo makuu kwa maisha yako.
Bible says in the book of Zechariah, do not despise the days of small things.
Katika kitabu cha Zekaria, usiadharau mwanzo mdogo,
You are not going to despise the small things God is doing in your life.
usiweze kudharau mambo madogo Mungu anafanya kwa maisha yako.
The secret is for you to worship him.
Siri ni wewe kumwabudu, siri ni wewe kumsifu.
Secret is for you to praise him. The moment you start doing all those things, he does great things in your life.
Wakati unaanza kufanya hayo yote, anafanya sasa yale makuu, anaanza kuinua maisha yako katika kiwango cha juu.
He starts elevating your life to a greater height. Praise be to God. So we need to worship and praise him.
Sasa tunafaa tuabudu na tumsifu.
For indeed he is a great God.
Kwa hakika ni Mungu mkuu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be to God. He deserves our praises.
Yeye anastahili sifa zetu
He deserves our worship.
na anastahili kuabudu kwetu.
For indeed he is a great God.
Kwa hakika ni Mungu mkuu.
Psalms 150.
Zaburi 150.
I'm just about to sit down.
Niko karibu kumaliza kuketi.
Psalms 150, what does the Bible say?
Zaburi 150.
Psalms 150. Praise ye the Lord.
Haleluya, msifuni Mungu
Praise God in his sanctuary.
katika patakatifu pake.
Praise him in the firmament of his power.
Msifuni katika anga la uweza wake.
Praise him for his mighty acts.
Msifuni kwa matendo yake makuu.
Praise him according to his excellent greatness.
Msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake.
Praise him with the sound of the trumpet.
Msifuni kwa mvumo wa baragumu.
Praise him with the psaltery and harp.
Msifuni kwa kinanda na kinubi.
Praise him with the timbrel
Msifuni kwa matari na kucheza.
and dance. Praise him with stringed instruments, with stringed instruments and organs.
Msifuni kwa zeze na filimbi.
Praise him upon the loud cymbal.
Msifuni kwa mataazi ya toayo.
Praise him upon the high sounding cymbal.
Msifuni kwa matoazi ya vumao sana.
Let everything that has breath praise the Lord.
Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana.
Praise ye the Lord.
Haleluya.
Praise be to God.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
You have the breath, you can praise God.
Je, uko na pumzi? Unaweza msifu Mungu.
If you have the breath, you must praise him.
Kama uko na pumzi, lazima umsifu,
For he is doing great things in your life.
kwa maana anatenda mambo makuu maishani mwako.
Perhaps if you have been told what is going to happen the next minute you come out of this place,
Pengine umeambiwa kile ambacho kitafanyika wakati unatoka hekaluni, au pengine ungemsifu zaidi.
you must praise him a lot. Praise be to God.
Amen.
So we must praise him
Lazima tumsifu
by all means.
kwa uweza wote.
We must praise him with our guitar.
Lazima tumsifu kwa gitaa yetu.
We must praise him with our saxophone.
Lazima tumsifu. Lazima tumsifu kwa saksafoni.
We must praise him with our keyboard.
Lazima tumsifu. Lazima tumsifu kwa keyboard.
We must praise him with everything.
Lazima tumsifu na kwa kila kitu, kwa sababu sisi ni wanadamu ambao tuko na pumzi.
Because we are human beings with breath. He has given us breath, so we must praise him.
Ametupa pumzi, lazima tumsifu.
Praise be to God.
Amen.
Nobody is exempted from praising
Hamna mtu ambaye amewachwa kwa kumsifu Mungu.
All of us must praise Him.
Sisi sote lazima tumsifu.
All of us must praise God.
Sisi wote lazima tumsifu Mungu.
All of us must worship Him.
Sisi wote lazima tumwabudu.
Worship Him for who He is.
Mwabudu kwa jinsi alivyo
Praise Him for the great things that He is doing in our lives.
na umsifu kwa yale mambo makuu anafanya kwa maisha yetu.
Indeed, He is a gracious God.
Kwa hakika yeye ni Mungu wa rehema.
Oh, our God is a big God.
Yeye ni Mungu mkuu.
We serve a great God.
Tunatumikia Mungu mkuu.
God who deserves honor.
Yeye ambaye anastahili heshima.
He's a wonderful God.
Yeye ni Mungu wa ajabu.
The moment when He comes into our lives, great things start happening.
Wakati anaingia kwa maisha yetu, mambo makuu yanaanza kufanyika.
I don't know how you are feeling when you came in.
Sijui ulikuwa unahisi vipi wakati ulikuwa unaingia.
I don't know what you are thinking when you came in.
Sijui ulikuwa unafikiri nini wakati ulikuwa unaingia.
But you can forget all about other things
Unaweza sahau mambo mengine yote
and put all your mind and body unto Him
na uweke nia yako yote kwa ajili yake
and worship and praise Him.
na umwabudu na umsifu,
And He will start opening the avenues for you.
na aanze kufungua njia kwa ajili yako,
He'll start doing great things into your life.
aanze kufanya mambo makuu kwa maisha yako.
If you came here sick,
Kama ulikuja ukiwa mgonjwa,
perhaps the answer is not in the prayer that you are going to make today.
pengine jawabu alipo katika maombi utakayoyafanya,
But the answer is in the worship that you are going to give unto Him.
lakini jawabu liko katika kuabudu utakaofanya.
The answer is in the praises that we are going to give unto Him.
Jawabu liko katika sifa ambazo tutampa Mungu.
So somebody must worship Him this morning.
Lazima mtu amwabudu asubuhi ya leo.
Somebody must praise Him this morning.
Mtu lazima amsifu asubuhi ya leo.
Oh, we must worship Him and praise Him until when He comes down.
Lazima tumwabudu na tumsifu. Wakati anashuka, wakati tunamsifu anashuka chini, na wakati anashuka mambo yanaanza kufanyika, maisha yetu inabadilika kutoka kwa ubaya hadi uzuri.
When we praise Him, He descends, He comes down. And when He comes down, things start happening. Our lives changes from worse to better. We have to worship Him this morning.
Lazima tumwabudu, lazima tumsifu.
We have to praise Him this morning. For indeed He's a great God.
Kwa hakika ni Mungu mkuu.
Hallelujah.
Haleluya.
Who is happy to be in the house of God this morning?
Je, nani aliye na furaha kuwa katika nyumba ya Mungu asubuhi ya leo?
We can just only worship Him.
Tunaweza tumwabudu.
When we raise our hands and we speak unto Him, we pour out our spirit unto Him.
Wakati tunainua mikono yetu na tunene kwake na tuweze kumwaga roho zetu kwake.
That's the form of worship that we give unto Him.
Hiyo ndio aina ya kuabudu tunaweza mpa Mungu.
Praise be to God.
Amen.
When we declare the great things
Wakati tunatangaza mambo makuu ambayo ametutendea,
that He has done unto us, that's the praises that we give unto Him.
hiyo ndio sifa tunayopeana
And our answers are delivered.
na jawabu zetu yanapeana.
Our answers come
Majawabu ya maombi yetu inakuja wakati tunafanya hivyo.
when we do those things. Praise be to God. Let's just come up on our feet
Wacha tusimame kwa miguu yetu na tumwabudu na tumsifu na tumwambie shida zetu, tuongee naye, tumwabudu, tumsifu, na jawabu
and worship Him and praise Him and tell Him our problems. Talk to Him. Worship Him. Praise Him. And the answers are on the way coming.
iko njiani inakuja.
Praise be to God.
Amen.
He has our answers.
Yeye ako na jawabu.
The problems that were confronting us,
Shida ambayo ilikuwa ikitukumba,
God has the answer.
Mungu ako na jawabu.
This morning, He's going to give us the answer to our prayer.
Asubuhi ya leo anaenda kutupa jawabu ya maombi yetu.
He's only going to do that when you praise and worship Him.
Atatenda tu hivyo wakati unamsifu na unamwabudu.
Oh, somebody can lift up his hands.
Naweza inua mikono yako na umwanze kumwabudu Bwana.
Lord, you seem so far away, a million miles or more it feels today.